Story ambayo ina trend hivi sasa ni Petit Mane kutoka Rooftop ambayo sasa hivi sio meneja ndani ya Rooftop. Unaizungumziaje kibiashara? Unahisi Rooftop itashuka?
Sijui ni mipango yao ya kikazi, lakini naweza nikasema niko na Petit. Petit ndo alionitambulisha Rooftop and now hayuko Rooftop. Mimi always niko nitakuwa na Petit inshallah, hivyo tunafanya kazi.
Mwaka umeisha, Country Boy ametoa album ambayo sasa hivi inafanya vizuri, lakini katika list ya album ambazo zinafanya vizuri katika Boomplay Music Yule Boy haipo.
Yeah. We.
Ukiwa kama msanii unaizungumziaje?
Kila kitu ni step and unajua mi waga naamini kila kitu waga kinaenda na time. Inaweza isifanye kazi mwaka huu, lakini kuna generation fulani ikitokea ikafanya kazi sana na akalipwa. Michael Jackson album yake hadi sasa hivi inafanya kazi. Kwa hiyo it's fine. Uzuri amefanya, ametoa album, nampongeza, it's a big step, hatua kubwa sana. Yes.
Moja ya mwaka ambao Jolie amekuja kufanya vizuri miaka nyuma kwa lakini 2019 ulikuja wa moto sana chini ya Rooftop.
Yeah. Rooftop.
Mipango ya mwaka huu iko vipi?
Kwa sababu sasa hivi ni January tarehe 3. Yeah. Mwaka huu nimefocus sana kwenye kazi, naweza nikasema very much kwenye kazi. Kwa hiyo watu wategemee, na mwenyewe najitegemea kufanya kazi zaidi. Yaani na hasira na kazi sana. Be ready and watu wote na mashabiki wote wawe tayari na mimi na kazi zangu.
Msanii kukamilika ni lazima awe na album.
Yeah.
Hiyo ndio inatengeneza identity ya kuwa msanii. Kwako iko vipi?
Album lazima nitafanya kwa sababu muziki wangu una support na unaruhusu album. Lazima nitafanya.
Mipango album, nyimbo itakuwa ngapi na itakuwa vipi? Tudokezee.
Nyimbo 10, nafikiria kuanzia 10, kuanzia 10 kushuka chini. Kwa sababu najua zitakuwa best. Alafu hivyo mipango tu, lakini album lazima nitafanya.
Mwaka umeisha 2019, hujakutana na Jolie, tumekutana naye leo hivi sasa 2020.
Yeah. 2020.
Nikikuambia unitajie wasanii watatu wa kike ambao walifanya vizuri 2019, utanitaja kina nani?
2019 msanii amefanya vizuri sana Nandy. Then Vanessa. Watatu sikumbuki.
Nataka ukumbuke.
Sikumbuki tu, lakini nakumbuka hao. Yes. Yeah. Maua. Maua Sama amefanya vizuri 2019.
Moja ya jina ambalo limefanya vizuri kwa 2019 ni Maua.
Yeah.
Kwenye listi yako Maua watatu. Kwa nini watatu sio wa kwanza?
Kwa nini?
Watatu sio wa kwanza.
Maua watatu. Kwa sababu no, nakumbuka watu ambao wako ni inatokana tu na akili yangu, bongo wangu ulivyojiseti, ni watu ambao ndio nimewafikiria kwa haraka. Lakini wote mwisho wa siku nimewataja ni watatu. Hivyo.
Ukiambiwa utaje uzungumze mambo ambayo unayakumbuka 2019, unadhani ni kitu gani unaweza kuwa unakumbuka?
2019 na nitakumbuka kazi zangu zilivyotoka. 2019 nimefanya muziki vizuri, lakini pia nitakumbuka misiba. Misiba inayokumbuka, msiba bosi na dada yangu, lakini everything tunaiacha nyuma, tunaendelea mbele na tuna move forward. Yeah.
Neno moja ambalo hukuwahi kulipata kulizungumza kufuatia kutokea kwa msiba wa dada yako ni lipi ambalo unafikiri labda watu wengine wakilisikia
Yeah, la kuhusu?
kumzungumzia yeye?
No, niliongea vitu vyote. Labda vingine vitakavyokuwa vimebaki ni privacy tu, lakini vyote niliviongea.
Yeah.
Yeah. Thank you so much.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram 2019 hatujaona ukimtambulisha shemeji. Leo
Hey, hey. Jamani, shemeji bado, msiwe tayari ku No, I'm not single, lakini shemeji bado, msiwe tayari.
kwa you single?
Yani sijatayarisha kwenye mambo hayo. Ni music tu.
Na utaelekea nje ya nchi au ndani ya nchi?
Sijajua. Bado
Na the baby ambaye umemposti.
yupi? Mimi post baby, sijapost baby Instagram.